Naomba mic hiyo, naomba mic, naomba mic, naomba mic. Naomba tusimame wote, naomba tusimame wote, tusimame wote. Sana. Mwanza oye! Naomba tupunge mkono, punge mkono kwa mgeni rasmi, punga mkono kwa mgeni rasmi, punga mkono namna hii, punga mkono kwa mgeni rasmi. Anaendelea kusalimia. Pamoja na tu ni msanii wa kuigiza sauti za viongozi kwa dakika 3 tu, haraka haraka. Karibu.
Nataka niwaeleze Watanzania wote waelewe hivi. Mheshimiwa Naibu Waziri huyu ni kijana wangu huyu. Na nataka nikueleze hivyo na katibu tawala huyu naye kijana wangu huyu, naelewa hivyo, na Tanzania muelewe hivyo. Sasa na mwenyekiti wa Chamber of Commerce TCCIA ile kijana wangu wewe unajua hivyo. Sasa wakati chemba hii inaanzishwa, wakati ule ilikuwa mwaka 2006 hivi nadhani ilikuwa hivyo, na Watanzania anaelewa hivyo, anajua huyu na wanaelewa hivyo na wanaelewa hivyo. Sasa wakati huu si wakati wangu mimi, ni wakati wa viongozi wengine. Sasa tumsikie Mheshimiwa Mwinyi naye aweze kusema ya kwake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, maisha ni hadithi, na leo nimefurahi sana kumuona mwanangu naibu waziri wa viwanda na biashara hapa. Hongera sana. Lakini baada ya kusema haya, kiprotokali nimkaribishe Mheshimiwa Spika wa Bunge la 10, Mheshimiwa Anna Makinda alikuwa naye kusema. Sasa nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza umependeza sana. Lakini nataka niseme jambo moja. Hapa ndani tunaye Mheshimiwa Lissu. Lissu naye karibu tuseme.
Nataka niwaeleze niseme jambo moja. Kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri, nikushukuru sana kwa sababu umeweza kuja Mwanza na kupitia chemba hii ya TCCIA itawafanya wafanyabiashara na biashara itanuke Afrika na dunia kwa ujumla.
Mheshimiwa Lissu, asante sana, muda ni mchache. Lakini sasa Mheshimiwa Bunge, sasa tumsikilize Mheshimiwa Jakaya Kikwete naye alikuwa na yake kusema.
Mwanza we!
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa viongozi wengine wote mliopo, nimefurahi pia kumuona katibu tawala, kaimu katibu tawala ni yupo?
Dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Upo. Lakini pia nimefurahi kumuona mwenyekiti wa TCCIA. Kikweli nchi yetu sasa inaenda kupiga hatua kubwa ya maendeleo, na sisi kupitia TCCIA tunakwenda kupiga hatua kubwa kweli kweli. Lakini mie nilimwachia kijiti John, naye John tumsikie.
Mwanza oye! Mwanza safi! TCCIA oye!
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, ninafahamu wewe ni mchapakazi na unachapa kazi kweli kweli, na nikupongeze sana kwa ajili ya kufika hapa, na usingefika hapa. Ndugu zangu,
Kiukweli Tanzania
inakwenda kwa kasi kubwa sana,
na ndiyo kasi hii ndiyo tunavyoitaka. Na katika awamu ya sita serikali imeendelea kujenga viwanda, Imeendelea kusapoti kwa kujenga meli kubwa, ambapo kwa Mwanza hapa inajengwa meli mpya ya New Mwanza hapa kazi tu. Mheshimiwa Waziri, tunaifahamu hilo? Unalijua? Na hiyo ndiyo itakayokuwa Tanzania tunayoitaka. Na hiyo ndiyo Tanzania tunayoenda kwa kasi ya kusapoti biashara. Lakini nimkaribishe Samia kwa wakati mchache aweze kumalizia.
Na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa sana Mwenyekiti wa TCCIA, Mheshimiwa Katibu wa CCM Mkoa wa Mwanza ukiwakilishwa na Mheshimiwa Katibu wa CCM Wilaya Nyamagana, kufungua biashara. Na jana nilikuwa nikizungumza na wakuu wa mikoa na marasi, niliwaambia wasifungie biashara. Kwa hiyo ninachoomba kusema, na waziri uko hapa, jambo nililosema lifanyiwe kazi. Kwa hiyo nikushukuru sana, naomba sasa nije kuli kukushikeni mkono hapo, nadhani tutakuwa tumeelewana, na mkinizingua tutazinguana.
Haya, tumpigie makofi Alman Mzalendo. Mwanza oye! Mama Samia oye! Kama unasema mama ni jembe la kazi, punga mkono juu, punga mkono namna hii.